Vipi Kibu? Kama kawaida.
Safi safi, kama kawaida.
Kwanza tuanzie hapa. Wakati timu ya taifa inaitwa kwenye hii michezo miwili ambayo ilikuwa ina tiketi yetu sisi ya kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON, kwenye kichwa chako nini ambacho kilikuwa kinazungumza? Halafu uje kwenye michezo yenyewe miwili, mchezo wa ugenini tumeshinda dhidi ya Ethiopia, mchezo wa nyumbani leo hii tumeweka rekodi ya kufuzu hii michuano mwakani Morocco.
Kwanza binafsi kitendo cha kuona kwamba nimeitwa tena kwa mara nyingine kuweza kushiriki kwenye michezo hii miwili, binafsi kwanza nimeweza kumshukuru Mungu kupata nafasi nyingine kuweza kutumikia timu yangu ya taifa. Na mimi kama mimi kikweli nilijisikia furaha sana, nikasema kwamba naweza. Na kwa awamu hii, kwa kuwa hizi mechi mbili kama fainali kwetu, lazima nitajitoa kwa 700% kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo. Na kiukweli Mungu mkubwa, tumeweza kutoa 100% na kuweza kupata matokeo.
Bwana, mechi ilikuwaje hii leo kwanza?
Mechi ya leo ilikuwa ngumu, lakini kiukweli hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya wachezaji wakubwa, sio wachezaji bora.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya wachezaji wakubwa kwa sababu huwezi kuwa mchezaji bora ukapata matokeo kwenye mechi kama hizi.
Kubwa. Ndio.
Lakini ukiwa mchezaji mkubwa utakuwa na maamuzi ya kuweza kuamua mechi kama hii na kupambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mechi kubwa ya wachezaji wakubwa ambayo ilitufanya sisi kupambana kuweza kupata matokeo.
Wewe ni AFCON ya ngapi kwako Kibu Denis?
Hii ni AFCON ya pili mfululizo.
Ya pili. Nini ambacho kinazungumza kwenye karia yako ya soka?
Kwanza hii inaongeza thamani kubwa kwenye kariera yangu ya soka, na binafsi naweza kumshukuru Mungu sana kwa sababu sio rahisi. Na ukiangalia kweli mpira wetu wa Tanzania tunaendelea kukuza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo binafsi naweza kumshukuru Mungu kweli kuweza kushiriki kwa awamu ya pili AFCON.
Sawa, mashabiki leo walikuwa full house, uwanja mzima wakisapoti Tanzania Taifa Stars, wakiwasapoti wachezaji wetu. Nini ambacho nyinyi mlikuwa mnakiona mkiwa ndani hapa mnacheza?
Kwanza kabisa niweze kumshukuru rais wetu mama, na pia niweze kuwashukuru Watanzania wenzetu kuweza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanasupport timu yao, wanasupport bendera yetu ya Taifa Stars ya Tanzania mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli nilivyoingia hapa kuona Watanzania wamejitokeza hivi nikasema leo kazi ipo na leo tutapata ushindi. Na kweli walianza kushangilia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu, wanatupa support kuweza kupata ushindi. Na kwa kweli tumeweza kufanya hivyo na tumeweza kuwapa furaha.
Kila la heri Kibu.
Asante sana.